Nataka tuhakikishie ile video kweli haikuwa ni wewe au ni vipi?
Wewe uliona hiyo video?
Ili trend niliona video.
Uliona sura yangu au haukuiona?
E bana, huu ni usiku mrefu sana na kwenye minjapeo yangu bwana nikaona ndiyo piga story na Nabii Shillah, na wakati nafika hapa naye ndo alikuwa anaingia. Sasa nachotaka sasa hivi ni kwenda kujaribu kumuomba tupige naye story mbili tatu kuhusu kile ambacho kinaendelea mitandaoni mida kama hii. E bana, Nabii, habari yako?
Ah, safi, mambo?
Safi kabisa.
Nimefurahi sana kuwaona.
Kweli.
Mnanisupport sana watu wa media. Mungu awabariki sana.
Hongera sana kwa duka kubwa au maduka makubwa ambayo unayo. Naona una juhudi sana ya kutoa ajira kwa vijana.
Ya, ni maono Mungu alinipa. Ninapopata mimi kidogo basi na share na ndugu zangu. Unajua mimi nimetokea maisha magumu sana. Kwa napotoa ajira kwa vijana, najua ni baraka kwa Mungu. Na mtu yote anayekuja katika duka la Billionaire Shillah Collection ambao liko hapa Sinza, ambao jingine ambao liko Kinondoni. Nafikiri tunafungua Dodoma, Singida Kiomboi kijijini kwetu, tunaweka Ifakara, Mwanza. Yatasambaa karibuni nchi nzima. Mtu ataenda kununua vitu original pale, manake ana support wale vijana waendelee kupata ajira, ana support kijana mwenzao. Kama ni kijana ukiwa unakimbilia kununua duka nguo kwenye duka la Prophet Shillah, una support vijana na Mungu anakuinua sana. Yeah.
Okay, Nabii bwana, nitaenjoy zaidi au nitafurahi zaidi kama utashuka kwenye gari tukaenda tukapiga story.
Haina shida.
Au sio? E bana, huyu ni Nabii Shillah, mambo yamekuwa mengi sana, vitu stories zimekuwa nyingi sana kumuhusu yeye, na kama ambavyo umeona ametukubalia kupiga naye interview ndani ya duka lake ambalo liko hapa Sinza, na tutaenda naye kupiga story. Kitu ambacho nataka uniambie right now ni na kitu ambacho nataka nikumbushe right now ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uwe wa kwanza kupata mastori mobo ambayo tumekuwa tukikuandalia. Hapa ni dukani kwa Prophet Shillah. Hongera sana iseni.
Kama unavyoona vijana hata tujazindua bado watu wananunua vitu, watu wanapenda vitu original. Ni kwa sababu hivi unajua bado linazinduliwa tarehe 21 Jumapili hii ndio linazinduliwa rasmi. Nafikiri kila kitu bado kinaendelea kutengenezwa. Hili ni moja ya maduka ambao ya Billionaire Shillah. Niliamua kutengeneza kitu kama culture, unaona vitu fulani labda original, bado kuna ane mageti yanafungwa, Una labda kama hii ni original kabisa, sio zile makopi kopi, lakini unapata kwa bei. Unajua nimeamua kuuza vitu original lakini kwa bei simple kabisa, kwa sababu najua Tanzania wanapenda vitu original, lakini mara nyingi wanalazimika kununua feki, wanalazimika kununua vitu feki kwa sababu ya anaenda kununua vitu feki kwa sababu tumeona ni shilingi 20,000. Lakini sasa mimi ninachotaka kufanya kitu kama hichi kinachouzwa 150,000, watu wengine wanauzia kwa thamani original. Mimi nakiuza kwa bei rahisi sana, hata 100,000 hivi ni bei rahisi sana. Mtu anayefika Sinza kumekucha, anaweza kanunua vitu vile vile original ambavyo ameweza kununua kwenye mall makubwa kwa bei rahisi, kwa sababu mimi siuzi tamaa. Na kitu ambacho naweza kusema ni kwamba naamini kabisa mtu yote anayefika katika duka hili ataenda kusimulia. Watu wengi wanafika hapa hivi, unajua hatujazindua mzigo uliokuwepo wote umeondoka. Unaona, Mungu akubariki sana. Karibu katika duka hili. Nimefurahi sana kuona, hata sikutegemea kama mnaweza mkafika. Mmeni surprise. Mungu awabariki sana ya.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, kuna watu wanasema kuwa wewe si nabii wa ukweli, upo kwa ajili ya kujipatia pesa, na stories zimekuwa nyingi, na hivi karibuni tunaona umebadilisha hata jina kwenye Instagram, unajiita Bilionea Shillah. Kauli kama hizo unakutana nazo mtaani na kwenye mitandao?
Jina lihusiane na kitu cha ndani. Yesu alisema hivi, popote mnapokuwa mnaenda, sio ninyi mtakuwa mnaongea, ni mimi ndani yenu. Mtu anaweza jiite mtume lakini sio mtume. Mtu anaweza jiite prophet lakini sio prophet. Mimi nimebadilisha jina langu la Instagram kwa sababu ni refu sana kiasi kwamba sio tu kupata verification shida, kuresearch pia ni gumu. Kwa hiyo nimeamua kuliita jina tu simple. Na kujiita Billionaire Shillah sio maana yake sio mtumishi wa Mungu, si jina tu. Yeah, kwa meaning ni kwamba utumishi ni kazi ile ya ndani unayoifanya. Unaweza kuvaa suti ukawa tapeli. Unaweza kuvaa sio kila mtu anayevaa zile nguo za madokta ukajua ni dokta, mwingine ni mtu wa buchani. Kwa meaning ni kubadilisha jina ni so simple. Manabii wote wakubwa hawajiiti prophet kwenye Instagram. Kwa mfano kuna nabii mkubwa yuko South Africa anaitwa Prophet Shepherd Bushiri, lakini akaunti yake Instagram hajiiti Prophet Shepherd Bushiri, ajiita Shepherd Bushiri. Utenda kazi ndio unahitajika.
Unajisikiaje mtu akikuita kuwa wewe ni nabii wa uongo?
Sio mimi wa kwanza kuitwa hivi. Yesu mwenyewe ameitwa ni Aliambiwa anatoa mapepo kwa mkuu wa mapepo. Kwa sasa kama Yesu mtu amefanya mema muda wote, sio hakuwa na ubinadamu kama wa kwangu. Lakini alikuwa anaitwa kwamba alikuwa anaambiwa anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo, na mkuu huyu wa mapepo alikuwa anaitwa Beelzebul. Sasa meaning kama Yesu amefanya mema, anatemewa mate, anapigwa bila sababu. Formula ile ile, kwa sababu nimeamua kumtumikia Yesu, nitegemee mateso namna ile ile. Na Yesu alisema kabisa kwamba kuna mama mmoja alikuwa amemfuata, wakawa anamlilia, akasema msinililie mimi, nijililie nyinyi na vizazi vyenu. Lakini Yesu sasa, kila mtu anayeamua kunifuata mimi atabeba msalaba wake mwenyewe. Mimi kwa sababu mimi nimeamua kumfuata Yesu, lazima nibebe mateso ya Yesu. Lazima nifanie Kristo. Kwanza kitendo cha mtu mimi kunipinga na kuniongelea, kashanikubali. Kashajua dozi ambayo inafanyika. Watumishi wangapi waongelee mpaka naongelee? Maana yake mimi nimehit. Na kuna binadamu huwa ameumbwa kumchukia mtu tu hata kufanya mema. Yesu mwenyewe alisalitiwa na mtu aitwa Yuda. Mtu wake karibu alikuwa anashika fedha. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu vya kawaida tu, ni formula za kawaida za maisha. Kuna fikiri mimi ninavyomiliki V8 tatu na Discovery moja, kila mtu anapenda. Kuna watu wameanza huduma kabla yangu bro. Mtu ana miaka 50 kwenye kanisa. Hata na ni escudo ana, alafu anaona mtu anajiita billionaire Shilla. Kwa sababu gani? Mimi nabidia kazi, nina akili kichwani, nina Yesu moyoni, alafu nina pesa mfukoni. Nilikuwa natumia akili nyingi kuliko wao wanatumia manguvu mengi. Natumia protocol za Biblia na invest, sitegemei waumini sadaka. Mimi na mwaka mzima sijafanya ibada. Kwa hiyo mtu anaweza kapiga mahesabu tu alienda shule, huyu anapata wapi hela? Kama kanisani si mwaka mzima sijafanya ibada. Nilikuwa nina maono nimepewa na Mungu nitulie nifanye vitu fulani. Alafu sasa hivi huwezi kuamini, unajua tarehe 21 hii Jumapili hapa, tarehe 21 mwezi na ibada. Ambao ndio maana yake mwaka mzima sijafanya. Sasa tarehe hii nina ibada. Uliza ibada ya nini? Nimeambia watu wasije na hela, nagawa hela kanisani. Sasa unaweza kubalance kwamba mwaka mzima hajafanya ibada, maana yake hapati sadaka. Lakini pia ibada anayokuja kuifanya anaambia watu wasije na sadaka, hawagawi watu fedha. Kwa nini? Pale maana yake ni hata kama mtu alikuwa na moyo wa kuniponda, anakuwa hana jambo jipya kwamba sadaka hapigi. Anatoa hela kanisani. Hela anatoa wapi? Sijui. Kwa hiyo hii ni mioyo ya chuki tu. Biblia inaonyesha wazi nyakati za mwisho zinazofika upendo wa wengi utapotea. Hivi unajua kuna mtu anaangalia video kupitia Carrymastory na anachukia tu kwamba jamaa ana maduka matano ya nguo. Ana kwanza anapenda masifa. Mtu anaweza kukuchukia tu.
Au umezungumzia swala la kugawa hela. Hivi karibuni nimepiga story na nabii wa taifa anajiita Nabii Mashimo. Alizungumzia swala la nabii naye.
Simfahamu.
Anasema anakujua wewe from A to Z, na anasema zile pesa ambazo unagawa huwa hauzigawi bali unatoa kwa watu ambao unawafahamu. Yaani unawapa kwa mkono afu unajitangaza kugawa hizo pesa.
Mara nyingi sipendagi kumwongelea mtu ambaye nisimfahamu. Kwa sababu mimi sipendi sana kuongelewa. Kama ninavyokuwa sipendi kuongelewa, mimi siwaongeleagi watu ambao siwafahamu. Of course hakuna nabii wa taifa. Hili ni la kwanza. Na kama ninatoa kwa watu ambao nawafahamu, unajua mimi najibugi kwa vitendo, si uje kanisani sasa.
Alisema anataka kuona zile pesa ukizirusha juu kama Harmonize.
Yeye alisema hivyo.
Yes.
Sasa unaona akili ya mtu anajiita nabii wa taifa. Yaani kwa hapo tu kama mtu anafuatilia interview kama ni nabii wa taifa anasema nirushe hela juu.
Hii kuonyesha mali zako kwa raia, kwa Watanzania haijawahi kukuathiri au kuwaathiri nani waumini wako?
Kuna vijana wengi ambao wanakata tamaa sasa hivi, wanaamua kuinuka tena baada ya kuona kumbe kijana kama yule Shilla. Unajua mimi sijafika miaka 24, wala naweza nikawa sijatimiza 23, sina uhakika. Kuna mtu anapata moyo, nimefeli form 4, kumbe kaka na umri kama mimi, mbona kana hela? Kwa maisha yangu mimi kuonesha inategemea perception. Lugha mtaaba kabla hajafa alisema mara nyingi mtu anayekuchukia anakuwa kujui na anayekupenda kufahamu. Ile neno ni zito sana. Hivi unajua mtu mwingine anaongea anajifanya ule sio wokovu. Afuatilie hata Biblia. Yesu tunamhubiri. Biblia inaonyesha wazi alikuwa anaishi maisha ya kifahari na kujionyesha. Ni kwa sababu watu hawasomi. Yesu alikuwa hapendi mtumishi adhalilike. Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, akafika njiani, alikuwa hana usafiri. Ikabidi kwa sababu hana usafiri, amtume mtu akasema mimi nenda nyumba ile pale. Utakuta mwanapunda na mtu yote akikuuliza, mchukue yule mwanapunda, mtu yote akikuuliza mwambie mimi nimekutuma. Alipochukua yule mwanapunda akampanda yule punda. Kwa wakati ule ukipanda punda ndio usafiri ulikuwa gharama sana. Kulikuwa hamna Discovery 4 kipindi hicho. Kulikuwa hamna V8 Land Cruiser. Kulikuwa kuna Harrier. Kwa maana yake mtumishi tu ile kwenda tu mji mwingine, Yesu alikuwa na no, siwezi enda kwa miguu. Kama unafuatilia unaona Yesu kuna sema alipanda punda, watu wakatandika matawi chini.
Alikuwa na distance tu ya kawaida, sio mbali. Alitaka kuonesha kwamba mimi nina utukufu wa Mungu, siwezi kuishi maisha kama kwa mtu anaongea mimi najua sana low level ya Biblia kabisa. Ah, huyu jamaa anapenda pride. No, Yesu alitumia mafuta marashi yenye thamani Uyahudi hadi leo hii. Hamna mtu anaweza kutumia. Inaweza kafika hata bilioni 200 sasa hivi kama ukia calculate. Alipewa zawadi na tajiri mmoja anaitwa Zakayo alipoenda nyumbani kwake kula chakula. Kuna mtu akamteta pembeni akasema yale mafuta ni bora tungeyauza tungewapa maskini. Alikuwa anateta, Yesu akasikia. Akasema mnaniteta hapo. Maskini mnao siku zote, lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. Yesu alikuwa anajipenda. Alikuwa anaogopa hata mafuta kuwagaia maskini. Alikuwa anataka Yesu alikuwa analala bustani yenye gharama Uyahudi kote hadi leo inaitwa Gethsemane. Ndio alikuwa analala hapo. Unakapiga mahesabu tu kama hata hujaenda shule. Kwa nini mtu huyu ni maskini anaenda kulala pale? Yesu anapenda mtu anayemtumikia awe na maisha kama yale. Kwa sababu Biblia inasema Yohana 14 mstari wa 12, yeyote anaaminie mimi na kazi nizifanyazo naye atafanya tena kubwa. Kwa sababu kipindi kile kulikuwa hamna Discovery, maana kubwa. Kulikuwa hamna Instagram. Yeye alikuwa anafanya show off kwa watu wanamchukia pale pale. Kipindi kile kulikuwa hamna Twitter. Tena kubwa kuliko kubwa, maana yake kuna extraordinary mtu anaweza kufanya. Unamchukia yeye anaongeza tu maduka nguo. So you are fighting the wrong battle. Kwa mtu anayetazama kupitia Carrymastory TV, ondoa chuki kwa watu ili Mungu afungue maisha yako. Na nakuombea sasa hivi kupitia Carrymastory TV, weka mkono wako kwenye hiyo screen kwa imani bila kujali jirani yako anaongea nini. Mungu akafungua vifungo vya uchumi katika maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akarudishe mume aliyokukimbia. Mungu akakuponya afya yako in the mighty name of Jesus. Sema amen. Kwa unaweza kuelewa ni watu tu kutokujua. Mimi ninavyoongea, unajua mimi nina elimu kubwa ya Biblia. Kwa kila swali utakokuja nalo naweza nikakufungua. Unajua watu wengi ambao hawajui Biblia wanaweza kumchukia hata PROPHET SHILLA. Ah, prophet gani? Kwa hiyo unapata message kama hii, unajua kwamba anafanya na resemble Biblia. Mimi nafanya kwa sababu mimi namtumikia Yesu. Kuna mtu sasa hivi anasema, ah, kumbe kwa Yesu inawezekana. Kumbe jamaa anamiliki Discovery na post, ah, sio sifa. Huyu ananionyesha mimi kwamba na mimi nikimwamini Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Yesu alipokuwa msalabani alisema neno lake la mwisho, alisema it is done, imekwisha. Kumbe ukifuata msalaba wa Yesu kila kitu kwako kimekwisha, madeni yamekwisha, kukosa ada kumekwisha, kukosa kodi ya nyumba kumekwisha. Chochote unachokifanya mwingine anaweza kukichukulia vibaya, mwingine anaweza kukichukulia kama inspiration. That's all.
Hivi ni kweli kuwa PROPHET SHILLA una uwezo wa kufungua pattern ya password yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Mara nyingi nafanya hivyo mpaka niwe naongozwa, sio kwamba nikijisikia tu mimi au mtu kasema. Biblia inasema, Yesu alikuwa anasema I always doing things what my father instructed me to do. Kwa Kiswahili Yesu alikuwa anamaanisha kwamba siku zote nafanya kitu ambacho baba yangu ameniongoza kufanya, sio mtu. Kwa maana yake sometimes hata mimi siwezi fanya kitu. Mimi siwezi kwanza kufanya. Mara nyingi nafanya Mungu anaponiongoza.
Kuna story bwana kwenye mitandao inasema kuwa PROPHET SHILLA anapenda sana kiki. Swala la kiki kwako likoje? Kwa sababu kuna hata video ilitrend ilikuwa wanasema ilieditiwa sauti na haikuwa wewe. Sura sikuona, nilisikia sauti yako.
Basi kama uko na sura yangu maana yake sio mimi.
Kwa waumini wako iliwafikia nadhani walijisikiaje wao?
Hamna muumini wangu ambaye anaweza akasema kitu ni mimi. Sasa maana yake wewe ndo unasema. Nimekuuliza swali wewe tu, wewe ni mwandishi, maana ndo mtafiti. Uliiona sura yangu mimi? Uliona au kuiona? Kama ukuiona basi sio mimi, siwezi kukidiscuss kitu cha mtu mwingine kwenye madai. Sio tabia nzuri.
Sura ilionekana lakini
Sura nakuruhusu iplay mbele ya nili.
nitaiplay baadaye, Watanzania wataiona.
Mimi hamna sura yangu, na of course sipendi mada za kumwongelea mtu mwingine kwenye interview. Hata ukiwa unanishirikisha mtu fulani sipendi kumwongelea. Of course sipendi kuongelea mtu mwingine kwenye kitu, hata kama ni kitu mnakirusha sio proper sana.
Okay, unafuatilia muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Sijawahi kufuatilia. Sijawahi kufuatilia. Sijasema nawachukia watu wa Bongo Flava, ila sifuatiliagi. Ni nature yangu. Sipendi, yani sio sipendi, sisikilizagi yani. Yani naweza nikapita sehemu upo unaplayiwa, sio kama naupenda kwa sababu wale watu wanasikiliza pale, mimi labda nina issue zangu za kibiashara. Yeah, yani sio mtu wa kufuatilia sana. Yeah, inawezekana ndio nimewahi kupambana na hizo nyimbo, sio kwamba mimi nazipenda. Tunasema environmental barrier. Kwa hiyo maana unaweza kaenda kwenye mazingira ambayo hizo nyimbo zipo. Umeenda kwenye sherehe ya ndugu yako, wameplay nyimbo hizi.
Tubaki hapo kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivi karibuni Nay wa Mitego ametoa nyimbo yake mpya inaitwa Mungu Yuko Wapi, na kwenye ile nyimbo kuna mstari pale ameuzungumzia, ni unukuu, anasema Mungu yuko wapi, anasema manabii wa uongo wamejaa kila sehemu, tunalewa nao na tunashare nao mademu. Mstari kama huo umeupokeaje?
Kwanza siwezi kumpinga. Siwezi kumpinga. Unaposema kuna manabii wa uongo, tayari kwa mtu aliye darasani unamaanisha wapo wa ukweli. Nikisema hii dola ni fake, maana yake ipo original. Kwa maana yake nimefurahi kuongea hivyo kwa sababu amedhihirisha wapo original na wapo wa ukweli. Kwa labda kuna watu kundi lake wanaoligusa, wanaokunywa pombe. Alafu kila mtu anaweza kujiita prophet sasa. Mbona wengine ndio wanajipost, sijui mmoja sitaki kumtaja, nimesema sipendi kuongelea. Hadi anaihalalisha pombe, ametrendigi huyo nani anatembea barabarani. Kwa maana yake type hizo ni watu tu kutokujua. Mimi ninavyoongea, unajua mimi nina elimu kubwa ya Biblia. Kwa kila swali kuja nalo naweza nikakufungua. Unajua watu wengi ambao hawajui Biblia wanaweza kumchukia hata PROPHET SHILLA. Ah, prophet gani? Kwa hiyo unapata message kama hii, unajua kwamba anafanya na resemble Biblia. Mimi nafanya kwa sababu mimi namtumikia Yesu. Kuna mtu sasa hivi anasema, ah, kumbe kwa Yesu inawezekana. Kumbe jamaa anamiliki Discovery na post, ah, sio sifa. Huyu ananionyesha mimi kwamba na mimi nikimwamini Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Yesu alipokuwa msalabani alisema neno lake la mwisho, alisema it is done, imekwisha. Kumbe ukifuata msalaba wa Yesu kila kitu kwa kimekwisha, madeni yamekwisha, kukosa ada kumekwisha, kukosa kodi ya nyumba kumekwisha. Chochote unachokifanya mwingine anaweza kukichukulia vibaya, mwingine anaweza kukichukulia kama inspiration. That's all.
Hivi ni kweli kuwa PROPHET SHILLA una uwezo wa kufungua pattern ya password yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Mara nyingi nafanya hivyo mpaka niwe naongozwa, sio kwamba nikijisikia tu mimi au mtu kasema. Biblia inasema, Yesu alikuwa anasema I always doing things what my father instructed me to do. Kwa Kiswahili Yesu alikuwa anamaanisha kwamba siku zote nafanya kitu ambacho baba yangu ameniongoza kufanya, sio mtu. Kwa maana yake sometimes hata mimi siwezi fanya kitu. Mimi siwezi kwanza kufanya. Mara nyingi nafanya Mungu anaponiongoza.
Kuna story bwana kwenye mitandao inasema kuwa PROPHET SHILLA anapenda sana kiki. Swala la kiki kwako likoje? Kwa sababu kuna hata video ilitrend ilikuwa wanasema ilieditiwa sauti na haikuwa wewe. Nataka tuhakikishie ile video kweli haikuwa ni wewe au ni vipi?
Wewe uliona hiyo video?
Ilitrend, niliona video.
Uliona sura yangu au haukuiona?
Sura sikuona, nilisikia sauti yako.
Basi kama uko na sura yangu maana yake sio mimi.
Kwa waumini wako iliwafikia nadhani walijisikiaje wao?
Hamna muumini wangu ambaye anaweza kusema kitu ni mimi. Sasa maana yake wewe ndo unasema. Nimekuuliza swali wewe tu, wewe ni mwandishi, maana yake ndo mtafiti. Uliona sura yangu mimi? Uliona au kuiona? Kama ukuiona basi sio mimi. Siwezi kukidiscuss kitu cha mtu mwingine kwenye madai. Sio tabia nzuri.
Sura ilionekana lakini
Sura nakuruhusu iplay mbele ya nini?
Nitaiplay baadaye, Watanzania wataiona.
Mimi hamna sura yangu, na of course sipendi mada za kumwongelea mtu mwingine kwenye interview. Hata ukiwa unanishirikisha mtu fulani sipendi kumwongelea. Of course sipendi kuongelea mtu mwingine kwenye kitu, hata kama ni kitu mnakirusha sio proper sana.
Okay, unafuatilia muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Sijawahi kufuatilia. Sijawahi kufuatilia. Sijasema nawachukia watu wa Bongo Flava, ila sifuatiliagi. Ni nature yangu. Sipendi, yani sio sipendi, sisikilizagi yani. Yani naweza nikapita sehemu upo unaplayiwa, sio kama naupenda kwa sababu wale watu wanasikiliza pale, mimi labda nina issue zangu za kibiashara. Yeah, yani sio mtu wa kufuatilia sana. Yeah, inawezekana ndio nimewahi kupambana na hizo nyimbo, sio kwamba mimi nazipenda. Tunasema environmental barrier. Kwa hiyo maana unaweza kaenda kwenye mazingira ambayo hizo nyimbo zipo. Umeenda kwenye sherehe ya ndugu yako, wameplay nyimbo hizi.
Tubaki hapo kwenye muziki wa Bongo Flava. Hivi karibuni Nay wa Mitego ametoa nyimbo yake mpya inaitwa Mungu Yuko Wapi, na kwenye ile nyimbo kuna mstari pale ameuzungumzia, ni unukuu, anasema Mungu yuko wapi, anasema manabii wa uongo wamejaa kila sehemu, tunalewa nao na tunashare nao mademu. Mstari kama huo umeupokeaje?
Kwanza siwezi kumpinga. Siwezi kumpinga. Unaposema kuna manabii wa uongo, tayari kwa mtu aliye darasani unamaanisha wapo wa ukweli. Nikisema hii dola ni fake, maana yake ipo original. Kwa maana yake nimefurahi kuongea hivyo kwa sababu amedhihirisha wapo original na wapo wa ukweli. Kwa labda kuna watu kundi lake wanaoligusa, wanaokunywa pombe. Alafu kila mtu anaweza kujiita prophet sasa. Mbona wengine ndio wanajipost, sijui mmoja sitaki kumtaja, nimesema sipendi kuongelea. Hadi anaihalalisha pombe, ametrendigi huyo nani anatembea barabarani. Kwa maana yake type hizo zipo.
Na nimekwambia kila mtu anaweza kujiita prophet. Na prophet sio wa Kristo tu. Ni wake watiini waume zenu. Biblia ndio inasema. Alafu nasema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Kwa Biblia inataka wanaume ndio tuwapende wanawake. Mwanamke anaweza akakupenda, lakini kibiblia ameumbwa kukuheshimu na kukutii. Kwa Biblia mwanamke alikuwa anamwambia mwanaume bwana wangu, yani kama my lord. Kwa you get my point. Kwa maana yake wanawake wengi hawana adabu za hivyo siku hizi. Yaani kukunyenyekea, kukuheshimu hivyo. Kwa na ni rahisi kama una hela mwanaume mnyime hela mwanamke wako. Uone kwa huwa anakuheshimu na kipi. Akakunyenyekea, anza kuanza kumpenda. Kwa maana yake wanawake watii siku zote, sio mimi tu Shillah nampenda. Siku hizi wanawake wanawatii hata marafiki zao kuliko wanaume zao. Mwanamke anamtii mchungaji wake, anawahi kanisani, anamheshimu nini. Kama ni kiongozi anafanya kile anachokiambiwa na mchungaji, lakini mume wake amheshimu. Kwa hiyo maana yake mwanamke nampenda mimi awe ananitii sana. Yaani ananitii. Nitii tu, nisikize natosha. Biblia haijaambia mwanamke anipende mimi. Hamna. Kama mtu anaweza anafungua Biblia afungue. Kunitii tu. This is not, yani hamna questions, hamna nini.
Vipi kuhusu appearance yake ya nje?
Mimi awe na umbile zuri. Biblia inasema kuna Mwanzo sura 29. Una mtu ana doubt hapa, hey, prophet anapenda matako. Si Biblia, mimi nafungua, mimi najua kile unachoniuliza naenda na refer kwenye Bible. Inamuonyesha Yakobo Mwanzo sura 29 mstari wa 11 kuendelea huko hadi 20 na kitu. Alienda kwa Labani kuchagua mke, akamwona mtu mmoja anaitwa Lea, alikuwa na macho dhaifu. Mdogo wake Lea alikuwa anaitwa Raheli, kwa Kiingereza tunasema Rachel. Biblia inasema alikuwa ni mzuri sana wa umbo na mzuri wa sura. Sasa manake mimi ni nani nipinge Biblia? Sasa haimaanishi kwamba mwanamke hapo umbo tuseme makalio makubwa. Biblia haijasema makalio. Sasa kuna umbo ambalo mimi nalimaanisha.
Lipi hilo sasa ndio nataka kulijua.
Umbo shape, unajua watu hawaelewagi. Shape sio makalio. Kwa mfano ina shape. Shape yake ni triangle. Kwa maana kila mwanaume ana shape yake, ana design kwa mwanamke. Kwa maana yake mwanamke mimi kuna wanaelewa bwana watu bwana mnanikaba maswali umbo sinaeleka. Hey, kwa yani awe tu very hivyo mzuri. Awe mzuri nisije nika kumfariji.
Figa na
Nataka nimpende, sitaki kumfariji, kumdanganya. Mimi ni mtumishi. Awe mzuri, awe na adabu, ampende Mungu, apende prophetic ministry. Yes.
Okay, tumeona vile vile ukiwa unatabiri baadhi ya vitu na of course vitu vingine vimekuwa vikitokea kweli. Hivi karibuni watu wamekuwa wakimtabiria Diamond Platnumz, wamekuwa wakimtabiria Harmonize kuwa Harmonize atakuja kuwa mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz, na wengine wanasema kuwa Harmonize hawezi kumovertake Diamond Platnumz. Nataka nisikie utabiri huu, utabiri wako sasa kwa vijana wawili.
Yaani nimtabirie, yani sielewi.
Nataka mtabirie Harmonize anaweza kumovertake Diamond Platnumz kufika kilele ambacho yeye alikifika.
Ona kunigombanisha na watu.
Nataka nisikie ni utabiri, sikugombanishi, ni utabiri.
Na utabiri huo nikiutabiri watu hawaamini ni utabiri wa uongo. Sababu Biblia inasema katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19, hakuna unabii unaotolewa mahali popote kwa mapenzi ya mwanadamu, ila wanadamu wanaongea maneno ya Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa nyingine unabii wote unaotoa maana umetoka kwa Mungu na Roho Mtakatifu anasema na mimi. Siwezi kutoa unabii kwa sababu Carrymastory presenter na nini. Nafikiri sio vitu sana vya msingi sana vya kuviongelea. Unabii lazima unaleta mambo matatu. Transformation. Lazima una malengo pia. Kumuokoa mtu, kumuonya mtu na kumsaidia mtu. Kwa hiyo zamani wakina Musa walikuwa wanatabiri labda, au wakina Elia wanatabiri balaa, wakina Joshua wanatabiri mabalaa yanayotokea kuwatahadharisha watu, wanatabiri kumuonya mtu na kumsaidia mtu. Utabiri wa Diamond Platnumz na Harmonize huja balance. Ni tunasema personal issues, personal conflicts, kuzidiana kimuziki. Alafu of course sio kitu ambacho mimi labda nakitazamia sana. Nafikiri sio kitu muhimu sana cha kukitabiri. Kuna huu muda na utabiri Harmonize na Diamond, naweza nikamtabiria mtu mwenye kansa afu ikawa very powerful kuliko kutabiria mambo ya Harmonize na Diamond Platnumz. Yes.
Nabii Mashimo nilipopiga naye story alisema kuwa Prophet Shillah hajawahi na, tunabaki kwenye utabiri hapo ambako
Ongelea sana mtu. Sihitaji kuongelea watu nisiowafahamu.
okay, basi tubaki kwenye utabiri hapo. Ni kitu gani ambacho uliwahi kukitabiri na kweli kikatokea hapa Tanzania?
Vingi.
Kimoja kikubwa.
Vingi, mimi natabiri kila kitu ambacho Mungu anakitabiri kinatokea ni kikubwa tu. Mechi za mipira zipo Instagram. Nataja Dinani anashinda. Watu wanaona kabisa Instagram, labda nasema Morrison anashinda goli. Yanga, samahani mashabiki wa Simba. Kama kuna mtu nani yule msemaji wa Simba nani?
Haji Manara.
Yes, kama Haji Manara ataona video atachukia. Mimi sijasema nipo timu yote, lakini tabiri inajulikana. Sio issue labda nimetabiri mabala mengi tu. Hata ugonjwa wa corona upo YouTube yangu kabisa. Mtu akiingia sasa YouTube sasa hivi akaingia kwenye page yangu ya Prophet Daniel Shillah. Kwa subscribe ili usipitwe na tabiri kama hizo. Angalia chini utaona hiyo video.
Wanasema unatabiri vitu ambavyo tayari vimekwisha kutokea. Yaani kitu kimesha kutokea wewe ndio unasema ulitabiri.
Hao watu sio wasomi, si post inakuwa inaonyeshwa muda. Eti post inaonyeshwa muda. Nataja labda kifo cha mtu. Siwezi kutaja, sio vizuri ila watu wanajua. Kiongozi wa media. Nataja leo kitu kinatokea miezi mitatu. Sasa wanasemaje vimewahi kutokea? Kwa mfano, baadhi ya vitu sio vizuri kuongea kwenye media ambayo nimevitabiri. Labda mfano, labda unaweza kumwongelea Mo Dewji. Aliwahi kupata matatizo. Mimi nikataja tarehe ambayo anapatikana. Na ili trend sana. Nikasema tarehe, yani kabisa. Na nafikiri sijui kwa tarehe 21 na hiyo siku ndio amepatikana. Na nimetabiri leo, na bora hata kuna vitu sio vya kuandaliwa. Ni vitu fulani yani sijui nashindwa kuelezea kitu kama ndio maana sitaki kutolea mifano vitu nilivyovitabiri. Kwa sababu ni vya kutisha. Kwa sasa kitu kama hiko kinaweza hata kikaniletea shida, mtu akahisi wewe anajua nini yani. Of course hata nimepunguza sasa hivi kutabiri hivyo vitu sababu inaweza kukuletea hata shida baadaye. Sio kila mtu ana imani kama ya kwako.
Okay, nimeona Jumapili utakuwa na mahubiri. Nataka kuniambia atafanyika saa ngapi na wapi?
KB's Hotel. Kuanzia saa 3 hadi saa 9:30 na nitafundisha watu ni mbinu za kupata pesa kwa kutumia neno la Mungu. Pia nitawasaidia watu misaada. Itakuwa ni ibada na gawa la kanisa zima. Sasa watu wanataka kuprove, sitafanya kama alichokuelekeza huyo mtu sijui nani kutupa hela hiyo. Hiyo sio adabu. Na wala sio Mungu anaelekezaga hivyo. Hii ina adabu yake. Nitasaidia watu, nitaziombea zile fedha zikalete miujiza kwa watu, watu wakafunguliwe kiuchumi. Kama mtu anatazama sasa hivi anatakiwa afike pale. Wewe kazi yako unanungunika tu sina hela. Sasa unaambiwa hadi kuna ibada ya kugawa hela afu hauji. Sasa unakuwa unasumbua tu watu sasa. Kwa hiyo itakuwepo KB's Hotel kuanzia saa 10 tutazindua maduka ya Billionaire Shillah Collection. Kama uko Dodoma, jua kuna duka hilo wanafanya sasa hivi decoration. Ifakara Morogoro, kabisa napolima huko. Kiomboi Singida kwetu. Nataka nikumbuke sana. Mwanza, Arusha, yes. Kuna vitu vinaenda kutokea mwaka huu. Naomba kwa Mungu wewe unaitazama, Mungu akafanye na kwako, Mungu akakupe mtaji ukafanye biashara, Mungu akakumbuka familia yako, au magonjwa uliokuwa nayo Mungu akakuponya. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Baada ya video hii, muujiza unaowaza ukatokee na zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Shalom.
Amen. Sema kabla sijakuacha kumwongelea swala la pesa hapo. Ni pesa kiasi gani umejiandaa kwa siku hiyo kuzigawa sasa ili tujiandae tuje kwa uzuri zaidi?
Usiwatarget watu wanaokuja kabisa kwa ajili ya, siwezi kuwa mwongo, siwezi kutimiza mahitaji ya kila mtu. Nitakitoa kitu ambacho nitajaliwa, huwezi kutimiza mahitaji ya kila mtu. Hata mimi mwenyewe na shida ya pesa. Lazima niwe mkweli. Sijafikia malengo. Mimi natoa kwa sababu kutoa ni moyo. Nafanya hivi kwa sababu nataka watu ambao wanamwamini Yesu wafanikiwe. Kwa nitafanya kwa sehemu yangu. Nitakuwa natoa kadri Mungu alivyoona ananiongoza. Kuna mtu atapata laki, mwingine atapata 10,000, mwingine atapata 50,000. Yote ni kwa ajili Mungu anavyokuwa ananikirimia. Beti. Naona content.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.